Mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi, hata Yanga iwe mbovu kiasi gani. Ile Yanga kipindi ya kusafiri na lori kwenda Mbeya, bado mechi sisi na wao ilikuwa ngumu kweli kweli. Yani mechi ya Simba na Yanga hata iwe kwa namna gani, yani hata mkicheza mashabiki tu wa Simba na Yanga, hiyo mechi yake tension yake huwa inakuwa kubwa.
Inakuwa kubwa.
Sasa sembuse wale wenyewe kabisa professional. Kwa hiyo mechi ni ngumu, na ukiangalia trendi ya mpinzani wetu unaona kabisa hii mechi kimbinu ni ngumu kiasi gani. Yanga pamoja na kwamba wamefungwa na Ihefu, ni kwa sababu tu Ihefu wameshamzoea Yanga kumfunga, lakini bado ni timu ngumu katika ligi ya Tanzania.
Haya ndo mambo ya uwanja wa nyumbani kabisa eh.
Shughuli zako hizo MC.
Ni kama shughuli ya maulidi iende bila shekhe, haiwezekani, haiwezekani. Hivi vitu ndo mahali pake.
Katoa na mfano.
Yes, ni brands ambazo zimeoana vema, zimewiana sawa sawa kabisa. Yes, na kupitia kwenye mikono salama kabisa ya EFM. Na unajua hata hizi rangi zina ushahibiano mahali, sijui unanielewa vizuri eh?
Alafu zote tatu najua.
Hizi rangi zina ushahibiano mkubwa sana. Hivi vitu viji kwa bahati mbaya, chapa kubwa zinakutana mahali penye uwezeshaji mkubwa, na sisi kama EFM ni kuelimisha, kuburudisha, lakini pia kuwezesha.
Pamoja. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunakwenda kunguruma pamoja. Right.
Kunguruma pamoja na mnyama.
Tega sikio, nadhani popote pale ambapo ulipo. This time weekend, hiyo ndio kubwa.
Hilo ndio kubwa. Yes, hilo ndio kubwa.
Weekend hii ni mechi kubwa, mechi ya nchi, derby ya Kariakoo, na mwenyeji atakuwa ni Simba Sports Club.
Derby ya Kariakoo. Ni Simba. Na Ahmed Ally amesema muda mchache tu atakuwa amefika hapa.
Anafika. Muda mchache atakuwa ameshafika hapa. Kwa hiyo tutakuja kunguruma pamoja.
Ameshafika.
Tunaanza kunguruma.
Tunaanza kunguruma pamoja jana, leo na siku zijazo.
Tulianza kunguruma jana, tunaunguruma leo na tunaendelea kunguruma. Okay.
Sawa.
Na Pilsner ikiwepo pembeni.
Na
Pilsner Lager.
Hatari.
mzee wa
Yaani waziko umemfikisha kileleni.
Ongeeni vyote Pilsner Lager msiiache.
mzee wa mpamba.
Sawa, Vodacom wako pia kwa ajili yetu na tunakwambia karibu kwenye ulimwengu wa kidigitali. Yaani haya yote tunayozungumza hapa, kunguruma pamoja na Simba, sijui na wadau wetu, sijui na nini na nini na nini.
Mambo lazima yawe digital.
Mambo ya of course, yani kiungo jana alishine kwa sababu ya kidigitali.
Oh.
Unajua bila haya kidigitali mambo yanakuwa hayaendi sawa sawa. Kwa Vodacom wamelitazama hilo na kuliona vizuri kabisa. Kwa ukiwa kwenye mtandao super wa Vodacom unaweza kumiliki simu janja na kulipa mdogo mdogo, na huu ndio mkopo nafuu zaidi kwa simu kuliko yote kwa sasa. Na uzuri Ahmed Ally amefika hapa, anaweza kawa na nyumba ndogo au ua lake la pembeni. Sasa sijui kama naharibu hapa familia, lakini tutasameana. Anaweza akatafuta namna tu ambavyo akapata huu mkopo wa Vodacom akampatia nyumba ndogo yake Itel Special kutoka Vodacom.
Kwani nyumba kubwa haistahiki?
Na mimi nataka niulize hivyo hivyo.
Nyumba kubwa lazima atakuwa nayo tayari. Itel Special anayo.
Bwana,
Kwa hiyo nimeenda kwenye nyumba ndogo.
mbona unamwaisha kwenye mathna? Amekualika kwenye mathna?
Ndo mambo yake kijana.
Ala.
Ndo mambo yake.
Ahmed vipi, mbona anakuaisha kwenye mathna?
Ahmed, kuna hii Itel Special ndugu yangu.
Ndio.
Kama ambavyo nimekwambia unaweza ukafanya mpango nyumba ndogo ikapata Itel Special kwa sababu kwa kianzio cha shilingi 20,000 tu unaweza ukamiliki hii simu janja. Alafu ukaanza kulipa 850 tu kwa siku na ukajiachia na MB 100, kuna dakika 10, SMS 10 kila siku. Unaionaje hiyo? Unapiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, unachagua namba 5, kisha unachagua mkopo wa simu, alafu unamiliki simu janja.
Yeah.
Ichukue hiyo ndugu yangu.
Nimechukua.
Umechukua eh?
Ichukue hiyo alafu ifanyie kazi.
Umekuja wakati mzuri, umekuta tunaunguruma hapa.
Ndio.
Tunaona.
Nimewasikia. Nimewasikia. Nilikuwa nawafuatilia.
Ngurumo umefika.
Sema kitu ambacho nilikuwa na uhakika nacho ni kwamba sitomkuta Wilson Oruma.
Aya.
Kwa sababu mvua zimemkwamisha mpanda daladala.
No. Kwa hiyo mvua zimemkwamisha rais wa upande wa daladala.
The president. Kwa hiyo nikajua siwezi kumkuta.
Sawa. Kabla ya kuiendea dabi na Ahmed ameshafika hapa, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, tulianza kuitazama Azam FC na kiungo mkongwe. Kuna kitu nilikuwa nataka kumalizia sasa kwa upande wa kile ambacho umekitazama kwenye mechi ya jana.
Yes. Yeah, nilisema kuhusiana na kueleweka ni kwamba ni kama mtoto wa ambao unatoka nyumbani kwako unampeleka international school, alafu na muengaenga, unajua kama Kiswahili cha pwani, unajua kuengaenga ni kama vile una pet pet, unaambia bana, unamdeke umeongezea bana, unajua fanya hivi.
International school, yeah. Kumdekeza. Tutumie neno hilo.
So unaita qualities kubwa kama zile za Simba na Yanga, maybe Singida Big Stars, alafu baada ya zile qualities hauzipi nini ile Majukumu yako ni moja, mbili, tatu. Wewe unataka kufanya moja, mbili, tatu, nne, tano. So wangekuwa wanatoka nje pale wanaangalia hii investment ambayo iko pale, alafu wanaitazama wanasema, da, hao jamaa wamefanya investment kubwa sana. Na sisi huko tulikotoka tumetoka kwa sababu ya maisha, sio? Alafu miguu yetu ndio ofisi zetu yani. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima tufanye kitu. Patriotism inaonekana imekosekana. Unajua ule uzalendo wa kusema kwamba naitumikia taasisi yangu unakuwa bado haupo.
Uzalendo.
Taasisi yoyote unayoitumikia, you supposed to have your patriotism ili uweze kujitengenezea mazingira mazuri, kwa sababu hiyo ndio daily bread ya kwako. But if you take for granted, unachukulia easy easy, itakuwa hivyo. Umeelewa eh? So come to game ya jana, of course unaangalia qualities is different. Ukiangalia Mashujaa jinsi ambavyo walivyokuwa wanacheza. Unajua kuna kipindi nimekaa mimi nilikuwa na watu wa fulani wanasema, ah, hii ni timu ambayo ina quality. Unajua unaweza kumpa striker mpira, anazunguka na ule mpira, jinsi anavyo control mpira. Tunamjua sema ana control mpira chumba kizima, unamwanga control mpira, anageuka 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 anageuka.
Kwa chumba na sebule.
Na hawa hawa wakikuotea atakufanya moja tap, alafu wanasema amekuja kwenye Premier League, lakini unajaribu kuangalia, of course sikuiona quality kubwa ya Mashujaa. Unajua umekaa unaangalia wakati wote litafungwa goli, litafungwa, litafungwa, litafungwa. Sasa mwisho wa siku anasema ukishindwa kuadhibu utakwenda kuadhibiwa wewe. Na ikawa baada ya 45 minutes zilivyokwisha kulikuwa hakuna goli. Nadhani hakukuwa na goli.
Dakika 45 za kwanza bila bila.
Umeona bana, lakini game, yeah.
Goli la kwanza dakika ya 50.
Then the coming second half nadhani wakajitambua wakajipata ni Azam wakaanza kufunga. It was a matter of time. Na kama wangepoteza jana, I believe leo asubuhi tungesikia taarifa nyingine kuhusiana na mwalimu Azam.
Ingekuwa ni mtihani.
Makubaliano ya pande zote mbili.
Yeah, of course ningesikia makubaliano ya pande zote mbili. Mimi nilikuwa najaribu kuangalia hilo. Lakini mwisho wa siku bado I believe Azam need strength kwenye technical area. You need a caliber ya mwalimu kama huyu ambaye nimemtaja hapo kabla tujatoka kwenye mapumziko, au mwalimu yote ambaye caliber yake he is very strong. Very, very strong.
Hivi taarifa za Mwalimu zimeishia wapi? Maziko?
We don't know, nadhani tunasubiri kutoka
Za Mwalimu, si nasikia kuna taarifa kwamba kuna dau.
Kwamba wanataka ex amrudie mwenzake.
Oh. Oh.
Mimi mwenyewe nilizisikia.
Ulizisikia? Okay.
ex amrudie tena.
Yaani si mimi Azam ni kama walifanya mazungumzo na Mwalini arejee, atoke KMC arejee Azam baada ya
Si kurejea. Mwalini aweze kurejea.
Yaani kwa sababu
kuona kila alichokionyesha akiwa na KMC kwenye mechi chache.
Kwamba wameona ex ananawiri nyumba ya pili.
chef different, unajua it's the same. Yes. Approach, the same approach. Unajua huwezi kutumia approach moja. The same approach. Huyo Molina ana aina gani ya wachezaji ambao yuko nao KMC?
Jeff unataka ku
Na zaidi ya hapo, kama tukiondoa haya yaliyotokea hivi karibuni, tukarudi nyuma, kwa sababu mijadala kuhusu Azam imekuwepo mara nyingi.
Yeah, muda mrefu.
Mimi moja kati ya nyakati ambazo tumewahi kujadili Azam, nimewahi kusema kwamba shida nyingine ambayo Azam wanayo, and this goes to the top management with all due respect, ni kwamba Azam wanaleta kocha kwa mfano, sawa, inawezekana yule kocha anaelekea kufanikiwa, and then pap, kitu kinatokea, kocha anaondolewa, lakini yule kocha labda mpango aliokuwa anaufanyia kazi ulikuwa unaelekea kufanikiwa and then anaondolewa. Mfano mzuri ni hiki tunachoongea kwamba with time Mwalimu sasa pale KMC anaonekana okay, kumbe this guy is a good coach. So what if angebaki Azam kuanzia wakati ule mpaka sasa hivi? Do you think, unadhani nini kingekuwa kimetokea mpaka sasa hivi? Umeelewa? Kwa hivyo hata huyu wa sasa hivi Yusuf Dabo, inawezekana kuna kitu, kwa sababu ukiangalia kuna performances zinakuonyesha kwamba kuna kitu, sio kwamba kila kitu ni kibaya. Sawa. Na wakati mwingine ni ile nature yetu sisi kama mashabiki ya kuoverreact kwamba mmepoteza mechi moja kuna overreaction. Umeelewa? Lakini we need to understand kwamba Dabo hawezi kufanikiwa ndani ya mwaka mmoja au ndani ya miaka miwili. So management imejiandaa kumpa at least miaka mitatu. Kama hawezi kutoa hilo jibu, then tutajua kwamba perhaps management is the biggest problem pale.
Alipoondoka Cedric Kaze, mnakumbuka kile ambacho wamekionyesha Namungo. Tukaanza kusema kwamba Namungo wameamka sasa baada ya Kaze kuondoka.
Wewe unasahau Etienne Ndayiragije
But all, yeah.
Au Etienne
alipita pale.
But
Ndayiragije. Yaani
Yaani Etienne anaonyeshaje kitu mbao alafu kitu kishindwa kuonekania Azam?
always tunu. Always mimi siku moja sikuwahi kupenda. Remember maneno ya Paulins, sikuwahi kupenda, nilihisi tofauti, nilimuhisia tofauti. Siku challenge moja kwa moja kwa sababu tunao nafasi ya kuchallenge. Paulins aliwahi kusema kwamba kuna kipindi wakati kocha gani alikuwa aliondoka akaja Ole Gunnar Solskjaer akashinda mechi mfululizo. Remember those days?
Akiwa Manchester United.
Yes.
Ole alikuja kumreplace nani?
Akiwa
Jose.
Mourinho.
Jose Mourinho, unajua wakati Mourinho alitoka pia na wakati mgumu sana unajua. Then akaja huyu nani Ole Gunnar Solskjaer. United kashinda nadhani mechi 6 7 hivi mfululizo.
Paul Ince akasema neno moja, akasema hata ningepewa mimi ile timu kwenye kipindi hiki na mimi ningeweza kupata matokeo kama ambavyo anayapata kwenye kipindi hiki Ole Gunnar Solskjaer. Mimi nikasema
Japo Paul Ince hajawahi kumanage kwenye Premier League kwa mafanikio.
kwa mafanikio. Lakini nilipokaa, unajua wakati mwingine unakaa unafanya research kuhusiana na baadhi ya tafakuri, sio? Lakini baadaye mimi Paul Ince nilikuja kumuelewa muda mrefu baadaye muda nilikuja kumuelewa.
Tunaye afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally.
Tunaendelea kunguruma kwa pamoja, sio?
Tena ngoroma
Yes, huo ndo
Kunguruma kwa
pamoja.
mpango mzima uliopo kwa sasa.
pamoja, mpango mzima.
Kuna mechi ambayo ilichezwa nyingine ukitaja ilikuwa Singida.
Bwana Singida alitoa sare ya bao 2-2 na Ihefu, magoli ya Habibu Kyombo akifungia timu yake ya Singida Big Stars kwenye sare ya bao 2-2.
Sare. Big Stars, yeah.
Kwa ni mechi nyingine ambayo
Masanza nilimuona bwana akaandika kwamba hali ni mbaya, hali ni tete kwenye klabu yake.
Masanza bwana.
Ndio ligi tena hiyo, utafanyaje ndugu yetu?
Unakumbuka kuna neno moja nilisema siku moja, nikamwambia Singida Big Stars, jiangalieni. Unakumbuka neno?
Tutakiwa kujipanga zaidi.
Unakumbuka? Yaani nikasema jiangalieni, kuna wachezaji wengi kwenye quality, kwenye kiasi kile cha pesa unaweza yani hivyo, alafu lazima kuna kitu, yani lazima ufanye utafiti kuna kitu gani.
Yeah. The same tuna Azam. Hali ni mbaya.
Ila game ilikuwa ni ngumu kwa
Sawa.
Ya ilikuwa nzuri.
sababu mimi namkumbuka mwalimu Moses Basena. Mimi nilifanya kazi na mwalimu Moses Basena akiwa mwalimu Simba wakati mimi nilikuwa kiongozi Simba wakati ule, lakini pia alikuwa akiwa coach, lakini pia akiwa manager team. So najua falsafa zake. Watakao kuwa wanakutana naye
Sawa.
Watapata shida.
watakuwa na wakati wajiandae, kwa sababu ni team mwalimu ambaye anafundisha football ile ambayo iko very compact yani. Unajua football fulani ngumu kwamba unaweza kukaa ukasema usiipende, lakini ndio hivyo.
Sawa. Tuko na Ahmed Ally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, amefika hapa mapema kabisa, haijalishi mvua, iwe jua, lakini tunaunguruma kwa pamoja.
Tunaunguruma kwa pamoja.
Tunaunguruma kwa pamoja.
Katika mwanzo wa kunguruma kwa pamoja tulianza kunguruma jana pale Serena.
Jana.
Serena.
Yeah.
Tuliunguruma vizuri sana
Kwa hiyo na leo pia tunaendelea kuzungumza na siku zijazo pia.
na mshirika wetu
Pilsner Lager. Hiyo msiache jamani.
Tusiache.
Anapenda muziki.
Bwana Ahmed, jana nimepiga Pilsner pale kaka.
Na zilikuwa nyingi.
Zilikuwa nyingi.
Wewe hujapiga?
Uko unamchungulia. Uko unamchungulia.
Mwanangu huyo.
Tumuulize, kwani hukunguruma na wewe?
Nimeunguruma.
Umeunguruma.
Ameunguruma.
Sawa.
Nilikuwa nakamata sambusa Serena na shushia na
Umeona sasa? Sausage vipi?
Ahmed, karibu sana na tuambie sasa mipango, mikakati inakwenda namna gani? Siku zime
Kabla kwanza tujaanza kuzungumzia mchezo huu wa tarehe 5, kwanza nianze kuwapongeza kwa kuwa na studio kubwa ya kisasa.
Ndio. Hivi ndo mara ya kwanza?
Mara kwanza
Nastuka.
Oh.
Alikuwa karibu Imanda ndo alikuja juzi kati hapa.
kwa
Okay.
Okay.
ukubwa wa EFM mlistahili kuwa na studio kama hii.
Asante.
Ile studio ya mwanzo kama store ilikuwa mfanani nayo, yaani mtu akitaka kupita mpaka mwingine asimame mpishane. Kwa hiyo niwapongeze, na
Ahmed.
No, Ahmed ilikuwepo ni kwa sababu ya marekebisho tu.
nimpongeze. Ndio, lakini ndio
Ulikuwa unachungulia lakini ukiwa kule nyuma ulikuwa unachungulia huko.
Kwa hiyo ulikuwa unapata tabu ukija studio ile?
Yani mpaka mpishane, unabinya tumo ndo mwezio apite mbele, sasa inakuwa sio sawa. Kwa ukubwa wa EFM. Sasa nikaanza, hili jengo mbona kubwa sana, alafu ka studio ketu mbona kadogo. Ikawa inanyima raha.
Ila baba anaongea.
Si
Alikuwa kaliweka moyoni siku zote.
Si msemaji?
Yaani ana maneno.
ndio
Lakini sasa
Na sio kazi rahisi kuongea.
maana uliambiwa hii hauijui.
nilivyoona mmehamia huko nikasema hii
Wenzangu.
Ndio maana ulikuwa unaambiwa hii hauijui.
ndio studio sasa.
Ukapiga salute.
Ni kweli. Hii ndio studio sasa. Yaani mgunduzi anaweza akalala pale, kipindi kinaendelea.
Umeona?
Umeona?
Majidi akalala wapi?
Majidi akalala zake na unene wake wote pale akalala, akatosha. Umeona?
Mwana Ulugano.
Mwanangu Farasi Vito akakaa pale, tukakuletea na pizza pale, ukaendelea kushusha, kipindi kinaendelea.
Asante.
Sijui umeelewa. Hii ndio studio inatakiwa iwe hivyo. Hilo limepita.
Na hiyo ndio raha ya Kiswahili. Umeona Ahmed akiongea lazima atingishike. Lakini ukianza kuongea Kizungu hapo kama sio wewe.
Yani aona tulia kidogo. Sababu tingishika.
Hutumii mwili mzima.
Kwa hiyo hongereni pamoja na management nzima ya EFM.
Asante.
Asante sana.
Tuhame huko twende kwenye jambo letu kubwa la siku ya tarehe 5.
Ndio.
Maandalizi yanakwenda vizuri katika nyanja zote. Kiufundi Mwalimu Robertinho anaendelea na maandalizi yake. Tangu siku ya Jumanne tumeingia kambini rasmi kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo, lakini vile vile kiutendaji tunaendelea na taratibu nyingine ikiwemo uuzaji wa tiketi pamoja na logistics zote za kuhakikisha kwamba jambo hili linapendeza, kwa sababu huu mchezo ni mkubwa, ni mchezo ambao Unabeba taswira halisi ya mpira wa Tanzania. Yaani kuna Mkenya hawezi kufuatilia, mfano Azam anacheza na Mashujaa, pengine hata hajui. Kuna Mburundi ambaye hawezi kufuatilia Singida akacheza na Ihefu, lakini kuna Mkongo ambaye atafuatilia Simba akicheza na Yanga.
Ihefu.
Tafsiri yake ni kwamba taswira ya mpira wa Tanzania inabebwa kupitia mchezo huu. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuandaa mchezo huu vizuri kuanzia ndani mpaka nje ya uwanja. Na ndio maana wiki nzima hii umeona maandalizi yamekuwa ni usiku na mchana kuhakikisha kwamba maandalizi yanakuwa bab kubwa, lisitokee doa hata moja la kuchafua taswira ya mchezo huu. Kwa Mwalimu Robertinho anaendelea na maandalizi yake kiupande wa kiufundi, na Mwenyezi Mungu kila kitu kinakwenda vizuri. Anafanya maandalizi akiwa amekamilika na wachezaji wake wote, hakuna hata mmoja ambaye ni majeruhi isipokuwa tu Aubin Kramo ambaye tunamtarajia bado mwezi mmoja na nusu aweze kurejea dimbani, lakini wengine wote waliosalia wako timamu, wako na Mwalimu Robertinho wakiendelea na programu za mazoezi. Kiujumla tu ni kwamba tuko kamili kuelekea tarehe 5.
Unajua, linapokuja swala la dabi vitu vinakuwa vingi sana.
Yeah.
Maandalizi inawezekana, unaweza ukatuweka sawa hapo. Maandalizi yanaweza kuwa tofauti na vile ambavyo unaenda kucheza na Ruvu Shooting na Mtibwa.
Ni kweli.
Na hiyo ni kutokana na ugumu wa mechi husika.
Yeah.
Sasa Yanga mnawaona na mmewatazama toka mwanzo, yani moto wao jinsi ulivyo.
Yeah.
Hawawashtui hata kidogo, yani kwa maana kwamba approach ya mechi hii namna ambavyo inakwenda, mnaenda kumkabili kocha ambaye amejipanga pia kwa upande wake.
Ni mechi ngumu, lazima tukiri hivyo. Hii ni mechi ambayo, yani mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi, hata Yanga iwe mbovu kiasi gani. Ile Yanga kipindi ya kusafiri na lori kwenda Mbeya, bado mechi sisi na wao ilikuwa ngumu kweli kweli. Yani mechi ya Simba na Yanga hata iwe kwa namna gani, yani hata mkicheza mashabiki tu wa Simba na Yanga, hiyo mechi yake tension yake huwa inakuwa kubwa.
Inakuwa kubwa.
Sasa sembuse wale wenyewe kabisa professional. Kwa hiyo mechi ni ngumu, na ukiangalia trendi ya mpinzani wetu unaona kabisa hii mechi kimbinu ni ngumu kiasi gani. Yanga pamoja na kwamba wamefungwa na Ihefu, ni kwa sababu tu Ihefu wameshamzoea Yanga kumfunga, lakini bado ni timu ngumu katika ligi ya Tanzania. Ukiona timu inashika nafasi ya pili,
Hebu rudi hapo.
Anapenda kuitaja Ihefu kwenye mazungumzo yake.
Rudi hapo kidogo.
Ihefu kazoea kumfunga Yanga. Umeona? Lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba Yanga ni timu ngumu. Yaani kusingekuwa na Ihefu maana katika ligi ya Tanzania, maana yake ni kwamba Simba na Yanga tungekuwa hatujapoteza mchezo hata mmoja. Ihefu ndo ameweka tofauti mpaka hivi sasa. Yanga kapoteza mmoja, Simba Sports Club hajapoteza mchezo hata mmoja. Timu inayoshika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi, mechi inapocheza na timu ya nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi, hiyo mechi haiwezi kuwa nyepesi. Na of course Mwalimu Gamondi ameibadilisha Yanga, na kutoka pale ambapo aliiacha Mwalimu Nabi, Gamondi kuna kitu kingine amekuja amekiongeza, hasa hasa kwenye speed pamoja na pressing. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu, inakuwa ngumu sana, lakini yote kwa yote Simba tunayo faida ya kwenda kufanya vizuri dhidi yao kwa sababu kuu moja, sisi tuna quality nzuri kuliko wao tukiangalia kwenye upande wa wachezaji.
Hapo kwenye quality hapo tunarudi kwenye quality hapo, muhimu sana.
TikTok.